Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika kipindi chetu cha Ndoa Yenye Ushindi, ikiwa ni siku nyingine njema kabisa ambayo Bwana ameifanya na tutaifurahia na kuishangilia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunasema asante kwa ajili ya nguvu zako ambazo umeziachilia katikati yetu, e Mfalme. Tunasema asante Mungu kwa jinsi ambavyo umetupa neema ya kuwa na kipindi hiki, e Bwana. Tunasema asante maana lipo kusudi la wewe kuanzisha kipindi hiki Mungu, lipo kusudi la wewe kunitumia mimi mtumishi wako kwa ajili ya kipindi hiki, e Bwana. Ulisema nami kwa habari ya uponyaji wa ndoa, e Mfalme. Ninaomba e Bwana, moto huu wa uzima wa ndoa ukapite hata miisho ya dunia, watu wa kila lugha, watu wa kila kabila, watu wa kila mataifa wakapate kufikiwa na ujumbe huu, na zaidi ya yote e Bwana, ndoa zao zikapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Sifa na heshima ni zako. Asante Roho Bwana kwa uwepo wako mahali hapa. Tunatambua nguvu ambazo umeziachilia mahali hapa. Tunatambua uwepo wako ambao umeachilia mahali hapa. Tunatambua mafuta yako ambayo umeachilia mahali hapa. Tunatambua anointing isiyo ya kawaida inayotembea katika kipindi hiki cha Ndoa Yenye Ushindi. Mungu akubariki sana wewe unayenisikia, na tunapoenda kukianza hichi kipindi, naomba hilo jambo endelea kuliweka ndani ya maisha yako, ya kwamba kuna kitu cha kimungu Mungu amekiachilia ndani ya hii kipindi na limelenga kukufikia na kuiponya ndoa yako. Mungu akubariki sana. Sasa tunaenda leo kujifunza kwa habari ya tabia moja ambayo ni mbaya sana kwenye ndoa. Tabia ambayo ni mbaya sana kwenye ndoa inaitwa kukosa nafasi ya private, yani privacy, kukosa muda wa kufanya mambo yenu katika hali ya usiri, privacy, kwamba kukosa hali ya kufanya mambo kwenye usiri, kufanya mambo kwa usiri, kufanya mambo kwa usiri, kufanya mambo kwa usiri. Usiri nitaielezea kidogo, utaielewa vizuri. Kwa Kiingereza imekaa vizuri sana kwa masuala ya privacy. Na hii imeathiri ndoa za watu wengi sana. Wanandoa wengi sana wameanika maisha yao hivi kwa kila mtu. Unakuta tu mtu anakuwa yuko wazi tu, mambo yake anakuwa yuko wazi, anafanya vitu wazi, kila kitu. Sasa nataka nikueleze madhara ya kutokuwa na privacy, madhara ya kutokuwa na usiri wa haya mambo. Cha kwanza kabisa ni kwamba unapokosa usiri, unayaanika maisha yako, heshima yako pia inapungua. Mahali ambapo natakiwa uwe muwazi ni kwa mtumishi wako tu, babako wa kiroho. Labda ni kwa, sijajua mahusiano ya wazazi na namna hiyo, lakini nje ya family ile mambo yasitoke nje ya familia. Endapo umewasiliana na baba yako na mama yako, hawa ndugu wa karibu ambao ni baba na mama, lakini pia kuna mchungaji ambaye anakusaidia kukulea kiroho, analeta wazo la Mungu katikati ya jambo unalolipitia. Ni vyema na hata hawa wazazi kuwashirikisha, lazima kuwe kuna jambo linalopasa wao kuwashirikisha, labda wawe na wenyewe ni watumishi wa Mungu, ambapo unajua kuna wazazi wengine ambao ni wa kiroho na kimwili pia, na nina watu wengi tu ambao wana wazazi wa kiroho na wazazi wa kimwili. Unakuta kuna mtu yeye baba yake ana baba wa kiroho na kimwili, kwamba ndio huyo huyo mmoja. Yani akifika kwa baba hapati mambo ya kibaba tu kama mzazi wa kimwili, sio kama biological father, lakini pia anapata mambo as a spiritual father, kama baba yake wa kiroho. Kwa mfano mimi mtoto niliyemzaa akija kwangu atakuja na role mbili, atakuja kwangu akiwa na nafasi mbili, atakuja kuniona kama baba ambaye nimemzaa kimwili, lakini pia akija lazima atapata jambo la kiroho ambalo litaenda kumjenga, kwa sababu mimi siishi mwilini, naishi rohoni. Ingawaje naenenda katika mwili, lakini mimi vita vyangu vya rohoni, mawazo yangu ni ya rohoni, tafakari zangu ni za rohoni, namna kutatua vitu ni vya rohoni. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo ni rahisi sana kumconsult, na ni vizuri kumconsult kuliko kuwaona tu watu.
Kuna watu ambao hawanaga usiri wa maisha yao. Unakuta tu anaenda kwa marafiki ndio anaenda kuongea mambo yao, anaongea. Very easy to expose things. Yaani ni mwepesi wa kutoa, wa kuongea mambo yake. Yaani kidogo tu amegombana na mke wake, anaenda kuongea na mke wake, anaenda kuongea na rafiki zake. Kidogo tu amegombana na mme wake, kashakimbilia kwa rafiki zake, anaeleza yote kabisa. Usiri ni kitu muhimu sana. Usiri ni kitu muhimu sana. Nitakwambia athari za usiri na umuhimu wa usiri kwenye maisha ya ndoa na familia pia nitakwambia. Kwa sababu kuna watu wengine ambao wao sio wasiri na tumeshaona wanaathiriwa. Yaani unakuta mtu eti hata mambo ya chumbani anaenda kumsimulia rafiki yake kwamba yani mimi mume wangu mimi kwenye tendo la ndoa anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya mume wangu mimi ye. Na mwisho wa siku anamwambia ni mwanamke mwenzie pale. Na si ajabu yeye mwanamke huyo mume wake kule hamna chochote cha maana anachokifanya. Kwa hiyo anasema hivi kumbe kuna watu wanaofurahia tendo la ndoa, na huyu jamaa na huyu binti na huyu mume wake ndio wanavyofanya. Basi anaanza kumtengenezea ile sura. Kesho na kesho kutwa unasikia mume wako kanyang'anywa na rafiki yako, kumbe kwa sababu ya maneno maneno unayoyaongea, vitu ambavyo unaviongea vya sirini ambavyo havitakiwi kutolewa nje. Ni tabia mbaya sana. Kuna watu hawanaga siri kabisa. Yaani yeye chochote anajiongelea anytime anywhere, sehemu yoyote, mahali popote anaongea, kwa mtu yoyote anaongea, hata vile vitu vya ndani. Sasa lengo la Mungu kuweka hichi kipindi ni wewe upone kabisa kwenye hiyo kona. Lazima ujifunze kuwa na kiasi. Kiasi, hata kama una urafiki na mtu, urafiki usipitilize mpaka ikafikia kipindi ukaanza kumpa mambo ama details, taarifa ambazo zimepitiliza, zimevuka mipaka. Unamwambia kabisa ya kwamba mimi mke wangu mimi machachari, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Sasa unamwambia rafiki yako, unadhani unamtambishia rafiki yako, kesho rafiki yako huyo huyo atatamani kuyaona yale machachari ya mke wako, na utajikuta tu umeteleza sehemu, si umeenda wapi, umeenda wapi. Rafiki yako huyo huyo atasema ameenda mkoani, ngoja nikayaone yale machachari ya mke wake aliyenisimulia. Sasa umejiangamiza mwenyewe kwa sababu umeruhusu mwanya wa uharibifu kwa kukosa usiri. Kama unadhani mke wako ni bora sana, mshukuru Mungu, mwambie oh Mungu asante, umenipa kifaa, umenipa mke, umenipa. Jisifie mwenyewe, furahia mwenyewe, jipongeze mwenyewe. Kama umepata mwanaume ambaye ni mzuri, anajua kufanya tendo la ndoa vizuri, ama sio anajua kubembeleza vizuri, ama anajua kuongea maneno mazuri, anajua kukushauri, anajua kushughulikia kimavazi na hivi, basi jifurahishe mwenyewe na kumshukuru Mungu. Ingia kwenye ibada, mshukuru Mungu kwamba Bwana Yesu asante, umenipa huyu, hakika ameufurahisha moyo wangu, huyu anauburudisha moyo wangu, hakika huyu anahusika na maisha yangu, nikiomba hiki ananipa, nikisema hiki anafanya hiki. Jifurahishe mwenyewe. Sasa wewe unaenda kuwasimulia watu nje kwamba yani mimi wangu yuko hivi, yuko hivi, ukiomba hiki lazima jioni akurudie nacho, ukiombea hiki yani nyumbani pale hela hazikosi, sijui na nini. Unaanza kuongea hivyo kwa mtu ambaye humjui details zake, hujui anawaza nini, hujui unavyoongea yeye anapanga ramani gani kichwani mwake, au anapanga vitu gani kichwani mwake. Kesho na kesho kutwa ndio unaanza kulia. Kwani ni wangapi tumesikia wamechukuliwa waume zao na rafiki zao? Tumesikia wamechukua waume zao na wadogo zao, labda mtoto wa mama mdogo, mtoto wa baba mkubwa, anasika anaanza kusimulia hivyo vitu, wako chumbani wanaanza kutambishiana tambishiana pale, kumbe unatoa siri ambazo zinakuathiri. Sasa hii ni vyema sana ukalinda sana hiyo kitu, watu wasijue mambo yanayoendelea ndani yenu, watu wasijue. Yaani kuna mtu yeye akiishiwa na ndugu na watu wote wanajua kabisa, huyu jamaa kaishiwa. Kwa sababu gani? Mke ameshaenda kusema huko. Sasa hilo ni jambo muhimu sana ambalo tunatakiwa tulizingatie. Lakini pia jambo jingine ambalo la usiri nitaka tulizungumzie, hata usiri ndani ya nyumba. Kwa maana ya kwamba mkigombana, mmekorofishana baba na mama, watoto wasijue. Msiambukize ile chuki yenu ninyi mkaipeleka kwa watoto, kwa Sababu gani? Mmekosa usiri wa mambo yenu. Unakuta mtoto anaanza kutengeneza attitude, anaanza kuwa na anamchukia baba kwa sababu ya vile vitu ambavyo mama anaenda kuambia watoto. Yaani baba yenu mbaya sana. Angalieni alivyonipiga leo. Angalieni sio alivyofanya nini. Angalieni vile hujawaambia watoto kwamba ulilikoroga nini huko ndani ambako kachalazwa makofi. Umeshindwa kusema, unaenda tu kupandikiza uharibifu, kusema, kusema. Mwisho wa siku watoto wanamchukia baba. Sasa sisemi kwamba kupigwa ni halali, nakataa kupigwa, na mwanaume anayepiga sioni kama amekamilika sawa sawa. Kwa hiyo nina shida na wanaume wanaopiga, lakini nataka unielewe ya kwamba hutakiwi kuexpose, hutakiwi kuongea mambo yako kwa watoto wako. Lakini pia hata ule ugomvi wa ndani, mmekorofishana, mmepishana kitu kidogo, msionyeshe kwa watoto. Msionyeshe kwa watoto, kwa sababu watoto pia wanaathiriwa sana na ugomvi wenu. Watu wengi hawajui. Leo hii kuna watu ambao hawapendi baba zao. Ukiuliza unakuta ni wanakumbuka mambo yaliyotokea kipindi wakiwa watoto. Labda baba alimabuse sana, alimfanyia vitu, alimhumiliate, alimfanyia vitu vibaya sana mke wake. Kumbuka wewe unaweza usiwe na hisia kama mke, lakini watoto wana hisia kama mama yao. Kwa chochote unachokifanya kibaya kwa mama yao, watoto wanaweza wasiongee chochote, wakakaa kimya, wanaweza wakawa wanatembea kama hawaoni hivi, lakini kuna mbegu inapandwa. Ipo siku unapokuja kuwa mzee, una demand, unatamani kama watoto wahusike na wewe, unakuta kila mtoto yuko time na wewe. Kwa sababu gani? Anakumbuka maumivu ambao ulimfanyia mama yao, wanakumbuka ukatili ambao ulimfanyia mama yao. Acha kumkatili mme wako ama mke wako mbele ya watoto, kwa sababu unachokifanya kwa watoto, unachokifanya mbele ya watoto unakipanda ndani ya mioyo ya watoto, huwa hakitoki. Watoto wana kumbukumbu sana. Kwani wewe hukumbuki yale mambo ambayo baba yako alikuwa akimfanyia mama yako mazuri ama mabaya? Wewe hukumbuki kwamba wewe unadhania watoto hawajui? Ni watoto, wewe hujui kwamba kati ya baba yako na mama yako yupi ni caring, yupi alikuwa anajali, yupi alikuwa rough, yupi alikuwa mzuri, yupi alikuwa mbaya? Wanajua kwa sababu ya yale mambo ambayo wanayaona. Kuna watu ni wepesi kugombeza mke wake, anamgombeza mbele ya watoto. Wewe unadhani unamkomoa, lakini nakuhakikisha unajikomoa mwenyewe. Ipo siku utakapokuwa kazee hivi, watoto wanaanza kusema wewe nipeleke paka, nenda mwenyewe. Wanakumbuka ulishawahi kumjibu vibaya mama yao, na wao watakwambia nenda mwenyewe. Utakaposema jamani, naomba mnisaidie, watasema bwana, sikiliza, jisaidie mwenyewe. Kwa sababu gani? Wanakumbuka uharibifu ambao ulitokea hapo awali, yale mabaya uliokuwa unayatenda kwa mama yao, ama yale mabaya uliokuwa unayatenda kwa baba yao. Kwa sababu hata kuna wanawake wengine wanawatukana hadi waume zao mbele ya watoto, wanawadharau waume zao mbele ya watoto. Mwanaume anabidi akae kimya tu, awe mpole, lakini haujui hiyo mbegu unayoipanda kwa wale watoto wale. Wewe ni mkali, hawezi wakakwambia mama unachokifanya ni kibaya. Watakuangalia tu, watakutazama tu. Utakapokuja kuwa mzee, watakuja kukulipiza yale uliokuwa unayafanya. Kama hawana hofu ya Mungu, watayafanya yote uliokuwa unayafanya, halafu utajisikia vibaya, lakini hautakuwa, wanasema the point of no return, hautakuwa na nafasi ya kuweza kurekebisha yale mabaya ambayo uliyafanya. Ni vyema ukacontrol leo, usiexpose maisha ya ugomvi wenu kwa watoto. Watoto wanaathiriwa. Ukiachana na hiyo, watoto pia umegombana nao, huwezi jua. Unaweza kukuta mtoto anafeli darasani, lakini mtoto anafeli darasani ni kwa sababu ya ugomvi ambao ulikuwa anaukumbuka. Alafu baadaye unakuja unasema mtoto wangu mimi alikuwa wa kwanza, alikuwa wa pili, leo amekuwa nafasi ya mwisho. Ni kwa sababu gani? Mtoto anakaa hivi darasani, mwalimu anafundisha, mawazo ya mtoto yako nyumbani, anakumbuka jinsi baba alivyopigwa. Walimu watakuwa wana siri nyingi sana. Unakuta mtoto amekaa hivi anasikiliza darasani, ghafla machozi yanamtoka. Huyu mtoto hayupo pale, yupo nyumbani, machozi yanamtoka, anakumbuka yale aliyokuwa akiendelea kwa baba yake, alivyopigwa makofi na mama, ama mama alivyopigwa makofi na baba. Ya machozi yanamtoka pap. Mwalimu anamwambia wewe, nimesema 5 jumlisha 4 ni ngapi? Anashangaa, haelewi kilichokuwa kinaendelea. Umesema usitarajie huyo mtoto atafaulu. Huyo mtoto lazima azungushe tu, lazima awe sifuri. Kwa sababu gani? Ni wewe unayechangia huyo mtoto kufeli, kwa sababu unaonyesha hitilafu zenu kwa watoto.
Nyinyi mmeyamaliza, mnaendelea safi, mmeingia chumbani yameisha, lakini watoto wanaendelea kuathirika. Ile athari inaendelea kuwatandika watoto. Unakuta mtoto tu anakuwa mdhaifu, ghafla anakonda, ghafla hali, kumbe kuna kitu kinamtafuna humo ndani, kinamtafuna humo ndani. Sasa leo nataka uendelee kujifunza hili, na naamini ya kwamba kuna vitu najifunza na kuna jambo Mungu anaendelea kuliachilia katika familia na unaenda kujirekebisha kabisa. Mungu akubariki sana na uwe na jioni njema kabisa, na naamini ya kwamba mkono wa Bwana unaenda kurekebika. We baba unayenisikia, jirekebishe leo. We mama unayenisikia, jirekebishe leo. Kaa mbali kabisa na ugomvi mbele ya watoto, na Mungu atazidi kukubariki na utailea familia yako, utaijenga familia yako, kwa sababu wababa wengi wamekuwa wabaya kwa sababu ya vitu walivyoviona. Waliona baba akipiga mwanamke, wanajua kumbe ni rahisi. Hata yeye anaoa, anaingia tu ndani ya ndoa, anaanza kupiga. Amejifunza kwa baba. Kwa hiyo unaua familia yako na kupanda uharibifu. Mungu akubariki sana. Tutaendelea tena siku nyingine, na naamini kabisa ya kwamba kesho muda kama huu utakapokuwa umetegesha macho yako sawa sawa kutazama tena kipindi kama hiki, kuna kitu Mungu ataachilia tena kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaomba ukabariki familia hii na ndoa hii, ukawape privacy, wapate kuwa na muda wa kuficha mambo yao kwa kijua athari ya uharibifu ambao adui anaupanda kwa watoto wao au ndugu zao ama familia ama watu jamaa wa nje, kujua yanayoendelea ndani ya ndoa yao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kila aina ya ugomvi na hila zote za adui zilizopandwa katika ndoa hizi, ninafunga hila zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa moto wako, asante kwa nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Naamini kabisa umebarikiwa. Amen.